Swala lake kubwa sana na muhimu sana hili, kwa sababu ukisafiri umeruhusiwa kufanya kasra katika sala. Lakini sisi tushakuingia Maka, tumeingia ni muwatinin, ushakuwa ni mwenyeji, hufai tena kusuru. Umefahamu? So tukienda Mina pia hatukusuru, lakini tuwasali nne nne, yani mbili mbili, yani kwa pamoja, yani kwa siku ile jamaan. Umefahamu? So lakini kamili tuwasali kamili, lakini pamoja kule Mina. Lakini Maka ukiingia, sisi tukiingia Maka vile si ni tamattu, tamattu wameshakuwa ni muwatin. Muwatin wewe ni mwenyeji, ndio kawa wewe umeruhusiwa tarehe 8 kutia nia ya nini? Ya haji, kwa sababu wewe ni muwatin. Kwa hivyo hufai kukusuru. Watu wengi sana wakusuru swala pale Maka ni makosa, haifai. Lakini tukienda Madina tunaweza kukusuru. Madina zile siku tuendazo sisi zote tunaweza kusuru siku zote, kwa sababu Madina takiti siku 5. Kwa hivyo ile siku ya kwenda haisabiwi na siku ya kutoka haisabiwi. Umefahamu? Kwa hivyo tutakuwa tuna siku 4 katikati tutakusuru siku zote. Sasa ile safari yetu tukienda barabarani tutakusuru swala, tuingia Madina tutakusuru, lakini ya nini ukusuru na sisi tutafuta zile fadhila? Afadhali tufanye bidii, manake nyumba iko katikati ya msikiti. Ukishuka ukishuka ndani ya msikiti wewe. Au sio bwana? Iko karibu kabisa. Ikiadhiniwa tukimbia tuenda kuswali, ikiadhiniwa tukimbia. Kwa hivyo tukiswali kwa wakati raka nne nne no zote ni bora zaidi. Nafikiri hapa tumemaliza maswala. Sasa lilobakia ni director kutuelezea masala. Lakini kuna jambo moja muhimu sana kwamba nia, kama tulivyoelezwa na Ustadh Abud, al-ihram, kuhirimia. Ile nia ni kuanzia sasa. Wewe uwe na nia, kama mtu hajatia nia atie nia kwamba mimi, japokuwa nyinyi mmekuja hapa mwendo wa haji, lakini uwe na nia kwamba mimi nendao kuhiji. Utapata thawabu kuanzia sasa, wewe katika kuandikiwa thawabu. Manake kuanzia Shawwal na Dhulqada na mpaka ashara zile siku 10. Lakini kuanzia sasa wewe umetia nia kwamba mimi kuanzia sasa ni haji. Kwa hivyo kuanzia sasa wewe waandikiwa thawabu kwamba wewe ni haji. Zaendelea ufanye zile amali za hija. Kisha ushughulishe kusoma soma vitabu. Uangalie zile ambazo kwamba umeelezwa hapa na tutaelezea zaidi, na jambo lolote tutakuwa pamoja. Na ni muhimu sana kwamba yale mambo ya mwanzo mwanzo ya kufanya hapa, kuna sunna ambayo kwamba ni mzuri sana, mtu kabla kuondoka hapa ajisafishe mwili wake mzima, na ni muhimu sana. Yani ujisafishe mwili wako mzima, sina haja kusema wapi wapi wapi. Jisafishe mwili wako mzima, wewe uwe safi siku ile wewe wasafiri, kesho wasafiri, leo ujisafishe. Kama utohara wa Hamisi ni Juma, uitoharishe, unyoe, yani uweke vizuri. Kisha mengine tutaambiana mbele huko. Lakini na kabla hujatoka uswali rakateni. Kabla hujatoka nyumbani uswali raka mbili za sunna za safari, nia sunna safari. Utasoma kul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu. Yani ukitoka katika safari, yani ni katika kuomba dua, uombe uende utoke salama urudi salama. Na ni mengi sana, lakini hizo mbili ndio muhimu. Ujisafishe, uoge kwa nia kwamba wewe umeanza ile amali yako, lakini hukatazi ukata kucha wala kujaza manukato mpaka uhirimie katika mikati, uvae nguo, ndio utakuwa wewe sasa imekwisha. Kisha na rakateni wakati wa kutoka inshallah taala. Na hapa tumeandaliwa vitu ambavyo ni muhimu sana, na hii tumefanya kwa sababu ya kusahilisha kutoka Maka kwenda Mina. Mara nyingine kuna wakati mmoja ndio sababu tukufanya hii Said Mohsin, tulipata tabu sana watu kwenda mara kipele mwanzo mwanzo walikuwa hatujakuwa na khibra mzuri, watu walitoka na mabegi, ikawa sasa tukitoka Mina kwenda Maka Tunataka kusaidia watu hatuwezi, kina mama hawezi, mabegi mazito wametukua, nguo 20, 30 sijui na nini na maghasia, huwa ndio tumetoa haya mabegi. Hii yani ni nguo, hata ukijaza namna gani usitukue begi la pili. Huna ruhusa kutukua begi la pili kwa sababu kutabishana. Ukitukua uzito ni wako mwenyewe, hakuna za kusaidia, kwa sababu kutoka Maka kwenda Mina huwa ni yani pale kwenda kufanya jamara na kurudi, mara nyingi kwenda miguu, uzito, safari kwenda huku na huku, Arafa, Muzdalifa, kutembea. Sasa ukiwa na mzigo huwa ni dharubu sana. Kwa hivyo hili begi imefanywa kwa sababu kusahilisha yani ile safari yako ya Mina. Ndo tumetoa haya mabegi kwa mfano ni kama hii hizi mbili. Sasa hii mfano kutia kitu ambapo pengine pesa zako au chochote, ni maji au ni, yani vitu vidogo vidogo, na nguo kati ya hapa na nguo kati ya hapa. Basi sasa hapa takuwa hakuna kusaidiana. Ukitukua lingine la pili ujue we mwenyewe utajipanga. Alafu pia kuna na skafu ya wanawake. Hii skafu ni muhimu sana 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 sana, tuwaambia wanawake, hata kama ikiwa wewe ni hodari umefahamu mahala, lakini ni muhimu sana hii ni skafu, yatusaidia sana. Wakati mmoja kuna mwanamke tulimkosa pale msikitini, ikawa haonekani kuanzia asubuhi mpaka imeingia usiku, mpaka tumefanya wasiwasi. Bahati nzuri kuna mtu ambaye kwamba hata si katika grupu yetu, lakini ni mtu Mkenya kutoka Oman, akaona mwanamke amevaa hii scarf, akamuuliza mbona umekaa hapa? Asema nimepotea mimi, sijui mahala pa kwenda. Amekwenda kumuuliza kwa sababu ameona ile alama ya Kenya. Basi akamsaidia, baadaye akamuongoza akapatikana. Ni muhimu sana hizi alama, na sisi wanaume sote na wanawake tutakuwa na hizi kadi ambayo ina namba ya simu, na pia vile vile kutakuwa na ya hoteli kueleza ule hoteli mahala gani. Yani almuhimu inshallah mwingine tutaelezana huko. Sisi tujaribu kufanya kila linalowezekana mtu haji yake itimie, na ikiwa mtu na Mwenyezi Mungu atakabalia kabuli ya Mwenyezi Mungu, lakini sisi kuhakikisha mtu afanye haji yake itimie. Na ikiwa mtu mara nyingine kule kuna watu wengine huwa ni wajuzi zaidi, ni mahodari, huwa hataki kuongozwa, ahlan wa sahlan, aende, lakini aombe ruhusa tu. Mimi bana sitaki kufuata group, mimi mwenyewe najua kutufu, mimi naweza kusai, naweza ahlan wa sahlan. Muhimu tujuane, na ule ambao watakaye tutafuatana pamoja, ahlan wa sahlan, tutafuatana pamoja, tuongozane, tuelezane mpaka dakika mwisho tutakuwa pamoja inshallah taala. Mwenyezi Mungu atuwafikie, ajalie. Kisha pia alhamdulillah, mara hii SUPKEM imefanya kazi kubwa sana. Imetuletea zawadi za kadi ya simu hii. Watu wote, mahujaji wote, kila mtu na laini yake bure tumepewa, ambao kule pia hutolewa bure, lakini huwa kuna na kitu hutoa pengine riali 20, 30, 40, ambao hizo maana yake riali shilingi 30. Kwa hivyo ngalikuwa lazima utoe pengine riali 30, wewe shilingi 1000 upate hii laini na nini ndani. Kwa alhamdulillah tumepata bure, kila mtu atapata laini yake, na hapa hapo utaiona namba yako, utakumwatia mwenzako namba kabisa, mimi na kutakuwa sitajuana, kila mtu tukipigiana simu kufahamiana inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Sasa ilobaki ni tunywe chai inshallah taala, na tukimaliza tutoe hizi mabegi na pasipoti, sio? Naam.
Afwan, katika hivi viwanda ulivyovitaja vya Arafa, Mina na Muzdalifa, ni masafa ya walking distance ama ni mpaka kuwe na usafiri baina kutoka?
Usafiri uko, lakini kusafiri ukishuka utashuka uendao pale mahala uendapo ukaa utabeba.
Umefahamu? Ukiwa na vitu vizito utakuwa huwezi kubeba. Mfano mathalan tuseme tumetoka Maka tuenda Mina. Mina tukishuka, sio kwamba ukishuka umeshuka kwenye hema. Utaambiwa hema lako liko kule, utakwenda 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 mpaka kwenye hema. Alafu baadaye haya sasa tuenda Arafa, utatoka pale kwenye hema ufikie kwenye gari uende Arafa. Utoke kwenye hema uende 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 mpaka ufike kwenye gari upande uende Arafa. Ukishuka pale Arafa, haya hii nafasi yenu imepangiwa ni kule, yote ni Arafa, lakini ni mwendo uende. Na wakati kutoka utoke Arafa uende kwenye gari. Sasa urudi tena wapi? Mina. Ni mwendo. Utoke pale hiyo Mina, yani ala kul hali lazima kuna harakati yani. Ndio ikawa tutaka mtu awe mwepesi, awe na kitu kepesi kutembea kwa haraka haraka.
Kisha Ustadh Abdul ametaja baada ya tahallul ya kwanza ushanyoa, ushatilia zijiwe, ushanyoa, sawa, waweza kufanya tawafu ifadha. Hii itakuwa pia tunakwenda kwa pamoja, ama mtu aweza kuifanya yeye kwa wakati wake ifadha?
Taib. Tawafu lifadha kawaida sisi tuabaki pale Mina siku ya Idi, hatuendi kwenye tawafu lifadha, lakini huwa kuna baadhi ya mabarobaro na wenye kuweza kama wewe na wengineo na wanawake pia wakasema la, sisi bwana hatuketi mpaka mwisho.
Naam.
Maana sisi uketi mpaka mwisho ya Mina siku tatu ndio tukaenda wapi?
Kwa hiyo idi mosi, idi pili, idi tatu.
Tuko pale Mina.
Sahihi.
Pale twanyoa sisi, tushakunyoa huwa umesharuhusiwa. Tahalluli ya kwanza wewe waweza kuvua nguo. Ile tahalluli ya mwisho huwezi kufanya jimai. Lakini tahalluli ya kwanza waweza kuvaa nguo, waweza kukata kucha, waweza kuvaa manukato, kufanya kila kitu isipokuwa jimai tu mpaka tawafu lifadha. Sasa sisi ukaa pale sisi kwa muda wa siku tatu. Ile siku ya nne huwa sisi tufanya man taajjala, hatufanyi man taakhara. Taakhara ni mpaka siku ya nne. Ikiwa kuna shida ya magari hufanya taakhara, ikiwa iko gari taajjala, tutangulia. Lakini kuna wengine kwa sababu ya kukimbilia ile wakati waenda zao wakaenda fanya tawafu lifadha kisha wakarudi tena pale Mina, lakini hutumia maguu, hakuna magari kutoka,
Hapo ni distance ya kilomita ngapi?
yani tuseme Maka na Mina waweza kutumia masaa 4 kwa maguu au masaa 3.
Pia na Maka.
Ni kipande, lakini watu wengi henda. Watu wengi henda wakaenda wakafanya tawafu lifadha na wakarudi. Nafikiri tumemaliza. Kuna swala? Hop.
Katika zile uvaaji wa vitu kwa mzunguko
Hey, kwa wapi leo kupata? Kupata ihram? Hakuna ihram hapa.
asi ihram.
Ndio umefahamu, nakumbuka kitu kingine. Kwa imetukumbusha kitu muhimu Taufik, kwamba kuna vitu za kuvaa. Wanaume nguo ni mbili tu. Wanaume nguo ni mbili, na hii ni muhimu sana. Juzi tupo kwa Umra, maskini kuna mmoja mpaka tumerudi tuko airport, anasema kuna jamaa mmoja, huyu bwana alipovua nguo zake kuna na chupi amevaa ndani, ansharudi anshafanya umra, kumbe amevaa chupi na nguo zake za ihram. Sasa ile makosa nani? Hana makosa, umra yake sahihi. Ile kwa makosa yule kiongozi hakueleza, kwa sababu ndo kaona kwamba sisi ni tueleza hata kama kitu ni kidogo, hatusemi kwamba jamaa hii atajua ni kitu sahali, basi tueleza mambo mpaka ya alifu be pia hatujui. Tueleza kwa sababu lazima tueleze, mtu mwingine hafahamu, wewe kama wafahamu, kuna mwingine hafahamu. Kwa hivyo wanaume wavaa nguo ngapi? Mbili peke yake, ya saruni, kama kufunga saruni hapa tena iwe haikufungwa kama saruni, iwe haikushonwa, iko wapi? Iko wazi. Na juu pia vile vile iko wazi, wafunga hapa alafu, na hufai kuiweka juu ya kichwa mpaka umalize haji. Waivaa namna hii. Ilikuwa kama iko ngalivaa Hakuna. Yani waivaa kama koti vile, kama kashida vile, wakati wa mwanzo kutiele nia, kisha wakati wa kwenda kuhiji, yani kwenda kuzuka Alkaaba, ndio waipitisha tena kapo hapa, hii mkono mmoja wakaukaunde. Ukimaliza kutufu wairegesha tena kama kashda kufanya sai. Na huvai kuvaa kitu chochote cha mzunguko isipokuwa ni saa yako ulionayo umevaa, au ni pete. Lakini kofia hufai kuvaa, chupi hufai kuvaa, soksi hufai kuvaa, yani kitu chochote cha mzunguko. Wanawake tunawaomba sauti zenu hizo, zungumzani pole pole. Kitu chochote cha mzunguko hufai kuvaa kabisa, chochote isipokuwa wanawake. Wanawake vile walivyo wao tayari waweza kuhirimia vile vile walivyo hapo, nguo zao hazibadiliki. Mtu akitaka kama ile kuvaa nguo zile nyeupe ni shiari ile, min shiari llahi, yani kama shiari ni vizuri, lakini waweza ukavaa buibui lako na nguo yako ndani na nguo zako zote unazozivaa ukatia nia na kuhirimia na ukafanya tawafu yako mpaka umalizike. Mwanamke hana wewe, umuhimu wake ni asinini, isionekane nyele zake, asitie manukato yoyote kama mwanamume, asipake mahina, asifanye upambe, yani mambo ya upambe upambe, yani ile, yani yeye awe amekwenda ni ibada tu basi. Hili ndio muhimu kwamba viatu na neno, viatu haina neno.
Buti
Buti, sio buti, viatu zile za kuvika tu, yani zitu zote za mzunguko namna hii. Kama mfano viatu vya kanda waweza, lakini zile ambazo ziko wazi utafunga, utafunga, lakini isiwe imeshikana, iwe ni ina ile hook, wafungua wafunga, wafungua wafunga, ile itakuwa hesabiwa kama ile nguo umenini umeitanda.
Hata miwani
kuna
Miwani neno haina wasiwasi, hata kama ina kitu imefungwa hivi, miwani haina wasiwasi,
Kuna vile viatu vya ebo ebo ustadhi, havijashonwa vile, lakini viko full.
haina neno zile.
Utazijua zipi? Ziko kama buti vya kuvaa.
Yani kama buti lakini kisigino kiko wazi.
Tena mpaka kisigino.
Kama imefunika paka kisigino haifai. Ikiwa huku nyuma ni wazi sawa, lakini chochote ikiwa ni kama buti shughuli limeizama ndani haifai. Naam haya.
Naam, Sharifu, nauliza hivi kwa vile ulivyosema kuhusu kunyoa. Je, kina mama wanasemekana waweza kata na makasi. Makasi yaruhusiwa kubeba, na sisi waume je, tunaweza kuruhusiwa kubeba vijembe?
Kina mama tena vizuri sana, tena sikia wewe hodari kunyoa, utatunyoa kule vizuri sana. Kwa sisi tunyoane. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule Mina hakuna nini? Hakuna vinyozi, tunyoana sisi kwa sisi. Kwa hivyo wale ambao ni mahodari na watakao thawabu watukue vijembe kwa wingi, na ni thawabu kubwa sana, maana kule vijembe vyauzwa kwa ghali sana. Atoko jamaa huzunguka zunguka nazo akauza pengine kijembe kimoja pengine reali 10, ambapo wanunua mfuko mzima. Kwa hivyo tutukueni vijembe kwa akiba, na wanawake watukue makasi. Wanawake watukue makasi, wao wenyewe wapunguzane. Tena si lazima mpunguzane zile nywele zenu mbele za watu, hata mpaka mrudi kwenye mahema yenu ndani kule mkapunguzana ile nywele zenu. Sisi tutakuwa tukinyoana pale nje.
Sisi pia tuweza kupunguza tu badala ya kunyoa.
Ikiwa utaki, lakini hiyo itakuwa fadhila kubwa. So fadhila kubwa ni kunyoa.
Kwa hivyo kwa sababu ikiwa wataka kufanya tuseme umra ya mzee wako baadaye, sasa utanyoa nini na tayari
Maana utanyoa tu, utanyoa pia. Hata kama kipara utanyoa.
utanyoa tu.
Wapitisha tu zo.
Hakuna moto kule.
Ile iko kama mtu yuko kwa mashini, lakini sasa ni taabu. Ni taabu kwa sababu ile mpaka uwe na waya mrefu utoke nje, maana zile plug zile au za charge zile waya mpaka upate ile station, kwa sababu mara nyingi plug ziko ndani ya mahema.
Kuhusu dawa za maumivu ama wenye maradhi
Oho, umeuzuri sana Dr. Mansuri, tunaye hapa.
Je, kuna prescription lazima uwe unaweza kubeba hiyo dawa?
Tunaye dokta hapa. Dokta tunaye yule pale.
Ali pia yuko.
Dr. Mansuri huko, Dr. Ali huko, madokta wawili tena madokta. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata madaktari, tena madaktari, si madaktari koko. Madaktari yani qualified wale wanaoitwa wale. Dr. Mansuri huyu hapa.
Asimame.
Mwamjua zo?
Asimame.
Huyu hapa. Na mwingine Dr. Ali yule kule. Huyu uko nje huko. Kwa hivyo wao watatukua tukua madawa angalau kidogo tusaidie saidie. Itawezekana sio? Tutukue?
Basic drugs, painkillers, cetirizine,
Panadoli za matumbo sana kule zitu zinazotakikana dawa ni za maumivu za mwili na matumbo. Wale wenye penda sana kula nyama wale. Maana kule kula kule mashallah. Matumbo sana ndio tuwaona matumbo na kitwa na kuumwa na mwili. Kwa hivyo hizo kama mfano Panadol za kutukua, ile antibiotic sio waweza kutoa antibiotic au wasiwasi ile
kidogo kidogo kidogo
antibiotic ile waweza kutukua, na zile ile Panadol za maji zile za kuchemsha zile mzuri sana. Alafu Eno, Andrews tutukweni kila mtu. Mavuli pia ni uzuri mtu akiwa nao, lakini sasa shida airport huruhusiwi kupita nao.
Jua kali sasa.
Ndio kali, lakini airport kule upawa mara nyingine bure bure ugawanya njiani, lakini sasa hapa airport kwenye ndege haruhusiwi kuingia na mavule, au pengine ukiwaweza utenda na sanduku lako, ikiwa na mavule mzuri mdogo utenda na sanduku li ingie katika ndege, lakini kwa mkononi hairuhusiwi. Kitu chochote cha chuma, hii ndio muhimu, taka pia tukumbushane. Kitu chochote cha chuma, kitu chochote cha mafuta, funguo, vijembe, makasi, mutie katika begi lile la ambao pata litaingia ndani ya ndege. Usitukue katika ile begi la hand luggage. Makasi, hiyo wewe ni ya muhimu hiyo. Mtu mzima akionekana ameshika bakora haina neno, lakini kwa barobaro ashika bakora haruhusiwi. Kwa hivyo chuma chochote, kitu chochote cha chuma na mafuta mafuta na chakula chakula chochote utie katika ile ndani ambayo itaingia kwenye ndege itasafiri. Kwenye mkononi usishike. Mkononi ni nguo na vitu ambavyo kwamba hazina si za zuma, manake si chuma chuma. Nzuri sana tukumbushaneni mambo muhimu hapo kwamba
Ino ihram tushavaa, waweza funga na ukanda.
asema ihramu ushakuvaa waweza kufunga na ukanda wowote, ukanda utakao, maana ni ukanda uko haina wasiwasi, ukanda utakao za kufunga.
Kuhusu jana ilikuwa na Sharifu kuhusu PCR certificate.
Muhimu sana PCR. PCR masaa 72 kabla. Tumeambiwa PCR masaa 72 kabla. Kwa hivyo na PCR itabidi ifanywe kesho. Kesho Alhamisi ifanywe PCR. Na ikiwa mtu hajafanya ataka kufanya, ataka ushauri, na muone Said Muhsin Albeiti atampa ushauri aende wapi akafanye. Yani kwa haraka. Lakini muhimu sana PCR. Kesho kila mtu awe nayo. Yani kesho ikifanywa, wanawake waruhusiwa kama taka na nini?
Wanawake wa request kama kutakuwa na timetable ili wasibabaike katika haji. Saa waweza niqab, gloves, kuvaa niqab na gloves hairuhusiwi.
Hapa ameuliza suala ya timetable ya wanawake waruhusiwa. Wanazuoni wametoa ruhusa timetable, wametoa ruhusa kutumia tembe, kwa sababu ukikosa haji mara nyingi sana Itakuwa ni taabu sana kufanya tawafu ifadha. Waweza kujipanga ili uweze kuhiji. Wanawake wameruhusiwa. Alafu na niqab. Niqab katika wanazuoni wengi sana wamekataa, kwa sababu mwanamke uso si uchi, ila ikiwa ataleta fitna. Baadhi ya ulama asema ikiwa ataleta fitna au mume wake una wivu sana, hataki aonekane na watu ni wengi, basi. Lakini si vizuri kwa mwanamke kufinika, kuvaa niqab katika haji. Na gloves. Gloves na niqab si katika sunna, ni katika makruh. Utakuwa umefanya jambo la ukaraha, lakini haji yako itakuwa sahihi ikiwa mume wako amekulazimisha, basi thawabu utapata vile vile. Ikiwa mume wako hakukulazimisha, ni wewe mwenyewe tu kwa bidii yako, basi ni makuruhu na utakosa sunna nyingi. Nafikiri tumekoma hapo inshallah taala. Naam.
Wakati tuko kwenye haji, je, waweza beba dawa zako?
Waweza kubeba dawa zako unazozitumia zote, zozote unazotaka. Maalim, kama hilo
Naam. Ni kukumbushana tu, iko wakati tulipokwenda Umra, wakati wa kurudi yale mabegi, hata ndugu yangu Musa alinikumbusha asema zataka zifungwe. Kuna watu kule uzifungua mabegi wakachukua vilivyomo ndani na huwezi kujua ni nani.
kwa tufanye ifanye wrapping so.
Ile wrapping.
Hapa amepewa ushauri kwamba tujaribuni tufanye wrapping. Yale mabegi yetu wakati wa safari wa kurudi tufanye wrapping, yani na kule wrapping tunaweza kufanya kule kule hotelini, kwa sababu kuna nini ile karatasi hununuliwa, tunaweza kufanya si wenyewe. Sisi wenyewe tunaweza kufanya bila kufanya kule airport wa gharama. Kwa hivyo hapa nataka nionyeshe tu hii nguo namna ya kuvaa, japokuwa tunajua, lakini tu kama kuoneshana tu kidogo. Sasa iliyobaki ni shukurani na kalimatu shukri kutoka kwa Director Said Mohsin, yeye ndo atatumalizia inshallah taala kwa aliyobakia.
صلوا على النبي،
Na madrasa yako Mwenyezi Mungu aikuze, izidi kulea watoto wako inshallah. Na kwa hivyo katika msafara wetu tuwe naye pia Ustadha Mwanaisha ambaye kwamba yeye yuko Nairobi, tutakuwa naye inshallah taala katika msafara. Kwa hivyo wanawake wasio na wasiwasi, ikiwa mtu na swala atakuwa una mwanamke wa kumuuliza swala lake. Kwa sababu maana mara nyingine mwanamume wa pengine kuna swala hawezi kumuuliza au na haya. Kwa hivyo atakuwa na mwanamke kama wenyewe wenyewe inshallah atakuwa naye. Sasa utakuonesha tu hii nguo, alafu na Said Muhsin aendelee na shughuli zake na kutoa kalima shukr inshallah.
صلوا على النبي،
Allahumma salli ala
Hii nguo kawaida zote namna hii, wafunga tu hapa, na kila na muhimu sana ufunge juu ya kitovu, juu ya kitovu, kwa sababu nini?
hivi shike hivi hivi shike aura.
Uchi ni kuanzia kwenye kitovu. Ufunge kila ukifunga juu, maana yake itakao ukiswali ukiinama, mfano hii kuanguka, hii ni nini? Na hata hii unaweza ukaswali bila nguo, bila nguo ya juu, unaweza ukaswali namna hii, maana yake ni nini?
Naam, naam, ndio
Mistiri. Kisha na ule ukanda wako ukiufunga hapa
maji tele na watu kuja pamoja
vizuri, ule ukanda ukiufunga hapa, ufanye hivi,
yako hapo chini, yako hapo chini chini, maboksa yako hapo chini.
ufinike kwa nguo yote. Unaweza kufanya hivi, kwa kufunga ule ukanda, kwa sababu maana yake umetia pesa zako, umetia vitu za muhimu, ufunge kisha alafu ufinike usionekane mbele na nyuma, kwa sababu astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, kuna watu special ndani ya Kaaba kazi yao kukata mikanda. Maana yake kwenye wauzuri na waovu wako. Kwa hivyo wanatahadhari sana, lakini ukishafunika hivi basi hawezi kupata, alafu na hii iko juu yake. Sasa mara nyingine kwa sababu kufunika hivi, mara nyingine hii yafunguka. Sasa ukivaa hili kawaida pale ndani ya ndege utavaa namna hii, utavaa namna hii tu basi mpaka tumalize
Ule mzee wa kazi huko
Tushuke pale miqati na tuendelee. Tukifika Maka sasa, tukifika Maka ndio
Ukiona Kaaba, ukiona Kaaba.
utakuwa manake kwenye Alkaaba zunguka sasa na tawafu.
Sawa.
Ukimaliza tawafu utarudisha.
Waweza ifunga pini, waweza ifunga pini.
Pini naweza kufunga pini, lakini kupiga zile za kubana, zile zifungo za kubana haifai. Haifai. Lakini kama ni pini, sababu ino kusukuka ukatia hapa ishike isikutoke ni sawa. Lakini kawaida pale katika tawafu peke yake utavaa namna hii basi. Lakini mahala pengine kote mpaka umalize utakuwa wewe imefunika juu namna hii.
Si lazima moja. Si lazima kuifunika hivi.
Ndio sunna. Sio taka thawabu wewe? Basi taka thawabu fanya namna hii.
Tamam.
Ukimaliza tawafu utafanya namna hii. Basi hii ndio muhimu, ni hizi nguo mbili tu, huna nguo nyingine aina yoyote.
Na wajaribu wakina watu wakitoka hoteli, mtu kumbuka udhu wake msikitini na kwenda mahali pa kutawadha ni mbali, ni bora achukue mtu udhu pale pale msikitini.
Ukivaa nguo nyingine basi tawafu wako hairuhusiwi. Inshallah hapa hapa, inshallah taala Mwenyezi Mungu atuwafikie. Assalamu alaykum. Sasa tusikie kalima shukrani kutoka kwa director Said Muhsin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mengi yamezungumzwa mashallah, kuanzia Sheikh Abud, Sheikh Yusuf, Ustadh Khattab. Mimi sina mengi ya kusema, ila mambo yangu ni documents. Naomba mnisikize kwa makini. Hii safari uwe makini sana. Ni vitu vitano uwe navyo wakati wa safari. Kitu cha kwanza ni passport. Hakikisha uko na passport, usisahau nyumbani. Hakikisha una visa. Ile nitakupa visa nishai print tayari, hard copy iko ndani ya passport. Kitu ya tatu ni vaccination COVID certificate. COVID vaccination certificate. Wengi wenu wamenitumia kwa WhatsApp, hizo sijaziprint hard copy, mtaziprint wenyewe. Print hard copy uiweke kwa bahasha. Kitu ya nne, yellow book. Yellow book ile ambayo ina vaccine ya yellow fever, influenza, hepatitis, meningitis na polio. Hizo ndo zaangaliwa airport hapa hapa Mombasa. Kitu ya mwisho ya tano ndo hatari kubwa yaitwa PCR, ambayo 72 hours before travel. Kwa hivyo PCR test, yule ambaye ataka maelezo zaidi aje ofisini. Maelezo kuhusu PCR aje ofisini. Jambo lingine tumehimizwa sana subra. Hii safari ataka subra. Hii safari ataka kupendana. Hii safari ataka kusaidiana. Hasa sisi mashallah wanaume tuko wengi, tuwasaidie mama zetu. Tuwasaidie sana mama zetu. Kwenye ibada ya tawafu tafanya pamoja. Hata kama masaa mangapi tutachukua, msione wasiwasi wazee. Tutafanya pamoja, hatuendi kila siku. Tutafanya tawafu pamoja, tutafanya dua pamoja, tutakunywa Zamzam pamoja, tutakwenda sa'i pamoja, tutamaliza, tutanyoa, tutakwenda zetu nyumbani. Kila kitu tutafanya pamoja. Yule mshindani tutamwacha na ushindani wake, lakini tutashirikiana sote pamoja, na kina mama kipaumbele, tutaweka wao katikati, wanaume tutawazunguka ili wasipotee. Wanawake, kina mama zetu, dada zetu, skafu muhimu sana. Kutoka nyumbani waenda airport, ivae kabisa, na badge usisahau, vaa kabisa ile scarf na namba yangu ya Saudia. Bahati mbaya mpotea, nipigie, piga namba yangu ya Saudia, iko kwenye scarf, kwenye mabegi pia tumetia namba ya Saudia, kwenye zile string bags pia tumetia namba ya Saudia. Kwa hivyo mambo yote tumefanya usahali. Kama lolote limetokea kwa bahati mbaya, na safari hatukosi makosa. Hii safari ni ndefu, ndio kama vile nimetangulia kusema tuwe na mahaba. Sisi sote tukaenda ni ndugu. Ile ni ibada kubwa na ni nguzo yetu ya tano, na inshallah Mungu atatuwafikia, atatufanyia sahali na wepesi inshallah. Na Ningeomba tabaruku, mama yetu Khalati ametuletea breakfast, angalau dakika 5 10 tuanze kuganyiza, tuanze na wanaume kuwapa pasipoti zao na vitu vyao waondoke, kisha tutapambana na kina mama. Naam.
Hapo sema mtu akipotea, nafikiri wengi wetu sasa wana WhatsApp.
Naam. Ndio.
Ikiwa tuseme usikose data, mfano upotea, utatuma location kwako ama kwa mwenzako, utasaidika zaidi.
Ndio. Naam. Vizuri, nitakwambia leo kweli. Mara nyingi simu za wenzetu hazitokuwa na data, wengine pengine wewe heri uwe na credit. Hizi sim card tutapeana inao credit nadhania kama si chini ya 25 real, ambayo kama shilingi 500 ya Kenya. Hizi sim card twawapa ni ya kupigiana sisi kwa sisi tukiwa kule. Usimpigie mtu Kenya, usimpigie mtu Kenya, senti zitakwisha hizi. Wewe hizi simu pengine watakwenda msikitini, haya Umar uko wapi? Ah, niko nje nakusubiri. Haya sawa. Msikitini humoni, wamtafuta.
Mwenyewe atatia credit yake.
Ikiwa mwenyewe atakununua credit nkwisha weka. Na alhamdulillah kwenye hoteli Maka kila floor ina wifi. Wifi kwenye istiqbal reception chini, kila floor ina wifi alhamdulillah. Sasa wakati tuenda Mina, weka credit, nunua credit akiba. Wataka mtu umpotea, sawa. Kumpigia ni bora zaidi uwe na credit kwenye simu yako. Swali lingine? Bismillah, tunyweni chai alafu. Naam ustadh.
Umetugusia kuwa amali nyingi tutafanya kwa pamoja.
Pamoja. Naam.
Tuseme mathalan, ikiwa mimi nataka kumfanyia mzee wangu hiyo umra, ni utaratibu gani pengine nita ili
Hiyo huwa ni tofauti. Ili day one umra ambayo tumenuia, ambayo ni tumetia nia ya tamattu, ile umra ya kwanza ndio tutakuwa pamoja. Lakini ikiwa nataka kufanya umra ya mwingine, huwa pale pale kwenye team tuweza pengine yuko mwenzako ataka kufanya, mweza shirikiana, mkakodisha taxi pamoja, mkaenda Tan'im Masjid Aisha, mkatia nia, mkaenda mkafanya umra. Lakini nitawapa nasaha, ibada haji ni ibada nzito, yani ya kuchokesha. Ya kuchokesha huwa ni kama vile hizi ihramu wanaume watu wazivaa siku tatu. Kwa hivyo usifanye umra nyingi ukajichokesha kwenye ibada, ukachoka kufanya ibada ya haji. Kwa hivyo nawaomba ile day one tukiingia, ambayo itakuwa 2nd of July, tutafanya ibada yetu usiku wa tadi itakuwa imeingia, tutafanya umra, tukimaliza ni Allah alfajiri. Hiyo pumzika tarehe 3, pumzika tarehe 4, 5 nenda ukafanya umra tarehe 5 tena kama utakufanyia mtu. Kisha baada ya haji tuna siku kama 5 baada ya haji, baada ya kutoka Mina tuna 5 more days, tutakuwa wapi? Maka. Watakufanya umra nyingine fanya, haina neno. Kisha baada hapo sisi tarehe 21 Julai tutaelekea Madina. 21st of July tutakuwa na Madina. Ndege ni alfajiri ya tarehe 25 twaja zetu Kenya. Allah Allah na hizi documents. Allah Allah ni vitu vitano nishawatajia muwe navyo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.